Alright. Yeah, so hii ni swali la 10A NECTA ya mwaka huu 2025, paper 1. Pure mathematics. Swali lenyewe lilikuwa linasema differentiate hiyo hapo equation x cubed times y plus y cubed times x is equal to 2y. So differentiate it with respect to x at 1, 1. Solution. So hiyo equation nikiandika vizuri ndo hii. So tunafanya differentiation of implicit function. You don't have to make y the subject here. Kwa hiyo from hii x cube y jumlisha y cube x sana 2y, una differentiate moja kwa moja hapa. Hii x cube y inabidi udifferentiate kwa product rule. Kwa hiyo you keep x cube constant, differentiate y unapata dy, jumlisha keep y constant, differentiate x cube unapata 3x squared dx. And then jumlisha now differentiate y cube x na yenyewe unatumia product rule. Kwa hiyo keep y cube constant, differentiate x unapata dx, jumlisha keep x constant, differentiate y cube unapata 3y squared dy. Ni sasa na 2 times dy, 2 is constant unaitoa nje, differentiate y ndo unapata dy. So hizi zenye dy niziweke upande on the right hand side of the equal sign, alafu hizi zenye dx zikae kwenye left hand side of the equal sign. Ndicho nilichokifanya hapa chini. So baada ya hapo nitafanyaje? Kwa hiyo on the left hand side of the equation na factor out dx, on the right hand side of the equation of the equal sign na factor dy. And then I make dy dx the subject, Just divide by dx both side, kisha hapo divide by hii 2 minus 3xy squared minus x cube both side. Kwa hiyo napata dy dx sasa na hii hapa 3x squared y plus y cube over 2 minus 3xy squared minus x cube. Lakini amesema at x, y is equal to 1, 1. At 1, 1 amesema. Kwa hiyo kwenye x na y naweka 1 kwa sababu x is 1 and y is 1. 1, 1 maana yake x is 1, y is 1. Kwa hiyo ukipachika hapo dy dx itakuwa sasa huku juu utapata 3 plus 1 which is 4, huku chini utapata 2 minus 1 is 1, 1 minus 3 is negative 2. 4 over negative 2 napata negative 2. So hivyo ndivyo tulivyokuwa tunafanya swali namba 10A kwenye pepa ya NECTA ya mwaka huu. Subscribe.